Mi nimekuwa nikishangazwa sana na uwezo wake wa kufanya hivi. Yani unajua Rasco kukutana naye one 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 to one, one, one to one ile.
Yeah.
Inatakiwa uwe mzuri kweli kweli. Yani unatakiwa uwe mzuri sana ili uweze na wewe kuzungumza kitu mbele yake.
Nashukuru bro.
Na naona kizazi chenu Rasco ni kama kinakuja na huu upepo.
Mm.
Mmejijenga sana kwenye uandishi, watunzi wazuri sana.
Yeah.
Sijui ni hawa ambao mmewaona kina Fid Q, sijui ni mmechagua hivyo.
Mm. Mm.
Maana waimbaji wao sasa hivi, waimbaji wengi tunawalalamikia kwamba wanaandika vitu vyepesi, vinafanana.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Lakini rappers mmekuwa mna kila mtu anamkimbia mwenzie, tofauti na waimbaji.
Mm.
Unadhani kwa nini inapatikana hiyo kwenye game yetu sasa hivi?
Mm. Mi nafikiri ni kwa sababu nimekuja kufuatilia kwa wanangu ambao ni wa karibu ambao wanafanya hip hop.
Yeah.
Yaani nimegundua wote hatujatokea maisha mazuri. Yaani ni wachache sana ambao wamekulia katika maisha mazuri. Wengi unakuta tumetokea mtaani, tumekutana kwenye hustling way back miaka kama 3 nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona katika harakati zetu tunazozifanya. Kwa hiyo nafikiri maisha ambayo nafikiri rappers ambao mimi binafsi nimekutana nao wengi na ambao wanafanya vizuri, nafikiri kutokana na life pia ambao tumepitia, unajua, na maisha pia always waga yanafundisha.
Nice.
Nafikiri kila mtu anavyokuja haji kwa kubipu, anapiga. Nikisema anapiga na maana afanyi mchezo, yani kusema kwamba akiachia ngoma anatoa kimasiala, anakaa chini anaandika, kwa sababu mabrother walikuwa wanafanya vitu vikubwa, umeona bana.
Yeah.
So lazima na sisi tunavyokuja tufanye vitu vikubwa. Huwezi kukaa ukasikiliza ngoma yangu yoyote, hata kama hutoipenda moja utapenda yoyote, kwa sababu naimba vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye maisha yetu, umeona bana. Na ndo rappers wengi wanafanya hicho kitu. Kuna rapper wengi tu ambao kama Kontawa, ukienda kina Bando, wanaitwa wale wakina nani, unakuta wengi wana rap mistari fulani ambayo always inazungumzia life, kwa sababu mtaani kuna vitu vingi vya kuzungumza.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii unakuta rappers unaimba mapenzi ndio na nini, lakini unajikuta una base sana huko. Sasa unakuwa kama hip hop unaiacha fulani, kwa sababu hip hop ni kioo cha jamii zaidi na unazungumzia mtaa zaidi, so lazima tuongee vitu vya mtaa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo rapper wengi wanaonekana wakali sasa hivi kwa sababu wengi wanafanya maisha halisi. Yaani mtu akitoa goma unaona kweli ni inspiration.
Yeah.
Akitoa ngoma unajua kwamba ameelimisha jamii. Yaani sasa hivi hata ile kujinadi nadi kujigamba watu wameacha sasa hivi. Mtu anapiga kazi, anafanya kazi na anaelimisha jamii, maisha yanaendelea. Sasa hivi tumekuja kama hatutaki sasa sisi kwa sisi tuweze kubishana, tuweze kulumbana, kwa sababu tulikuwa tunaona mabrother of course wanatoleana battle, sio kitu kibaya, lakini sasa hivi rappers wengi wamekuwa serious sana katika ufanyaji wa kazi zaidi ya kutoleana maneno au kubishana. Sasa hivi tumekuwa na umoja, tunasapotiana. Kwa watu ambao mimi nakutana nao wananisupport, nashukuru. Umeona bana. Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo kutokana tu na maisha tunayoyapitia, lakini pia game ilivyo, kwa sababu hatutaki tufanane na mabrother. Sisi tunataka tutengeneze empire yetu kama Rasco. Mimi nahitaji kutengeneza empire yangu. Sitaki nifanane na mtu fulani kwa sababu alikuwa anafanya hivi na mimi nifanye hivi. Mimi na kitu changu na njia yangu na nina watu wangu. Umeona bana.
Ndio, ndio.
Mimi bro nikikuonyesha simu yangu mimi kila siku napokea messages za rappers ambao wako mikoani, wapo hapa Dar, wanasupport na unaona kabisa wanakubali kitu ambacho kinafanyika. Umeona bana?
Nice, nice.
Na wana appreciate. Kwa hiyo unakuja kuangalia nyuma, nina vizazi ambavyo vinanitizama pia vinanikubali. Kwa hiyo lazima sasa niende navyo sawa. Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kukukubali na maana anaona una kitu. Sasa inabidi usimpoteze yule mtu, uendelee kumpa madini. Madini yenyewe ndo kama haya sasa ambayo yanakuja kama mwanamfalme leo. Tumetoa pendo, Mungu Baba, yani mangoma ambayo unajua ni inspiration yatawajenga pia hata watu wengine ambao watakuja, kwa sababu kesho na kesho kutwa Rasco sintokuwepo, vitakuwepo vizazi vingine, so vitajifunza nini kupitia mimi?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho nakifanya kwa game yangu, kwa sababu end of the day tunahitaji pesa, lakini pia tunahitaji kutengeneza heshima ambayo kesho na kesho kutwa hata watoto wetu, wajukuu zetu waje kujifunza kupitia hiki ambacho tunakifanya leo.
Nice.
Yeah.
Nice. Nimependa sana maono ambayo upo nayo, kwa sababu ni maono ambayo katika sanaa watu wengi sana wamekuwa wakiota hicho ambacho unakizungumza, Rasco Sembo.
Mm. Mm. Yeah.
Na nikiangalia katika upande wa biashara ya muziki ambao unaofanya siku hizi, watu wengi sana tuko digital. Tukiwa tunazungumza mimi nilipenyezewa jana, nilikuwa naongea na mmoja kati ya wadau Akanambia bana, kuna mwanao fulani unamjua?
Yeah, sure. Mm. Mm.
Nikamwambia ah, yule si mwanangu wewe bana, juzi amesaini distribution deals.
Mm.
Ukimwangalia unaweza ukachukulia poa, lakini juzi amesaini distribution deals bana, milioni kama 30 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia kwa hiyo jamaa alikuwa ndo anasaini nao au yani ile alikuwa ashasaini, sasa ameenda kuchukua maokoto yale kama mwaka mmoja hivi uliopita kachukua hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi kule kuna vitu vingi sana, lakini katika wewe Rasco, vipi mazingira yako ya utendaji kazi, timu yako ambayo unayo na hilo soko mnalifikiaje sasa hivi?
Mm. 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 Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ufanyaji wa kazi zangu kwa sasa hivi uko tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay,
Kwa sababu unajua vitu vinakuwa updating, yani kila siku watu wana update vitu vipya.
ndio.
Nafikiri mziki the way ulivyokuwa unalipa kipindi cha nyuma kwa hapa Tanzania, nafikiri ni tofauti na sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kuna digital platform kama hizo, umeona bana.
Okay.
Sasa hivi naweza nikasema okay, naenda kuchukua maokoto yangu hata Boomplay pale Rasco Sembo, naenda hata iTunes, naenda hata Spotify na nachukua maokoto yangu kwa sababu kuna watu wana stream wananifuatilia na nini. Na mpaka sasa hivi mimi bro sikufichi, tayari nishachukua maokoto. Umeona? Naendesha mziki wangu kupitia hayo hayo maokoto ambayo yanapatikana kwenye digital platform.
Nice.
Umeona bana. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, kwa sisi naona kama tulichelewa kwa sababu hivi vitu itakiwa tuvione kuanzia kwa mabrother zetu.
Move.
Umeona bana, vinafanyika kitu tumekuja kuviona kwenye kizazi chetu. Ndio maana unakuta sasa hivi wasanii ambao ni new generation, unaweza kukuta mtu anashoot video, anafanya video kutokana na hela anazozipata kwenye digital platform.
Nakuelewa.
Umeona bana eh?
Nakuelewa.
Nafikiri wewe ni brother mkongwe unaelewa hivi vitu, umeona.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo nafikiri kizazi hiki sasa nafikiri kitanufaika sana na game yao. Kwa sababu kuna mtu unakuta hata sio star mtaani lakini anachukua maokoto yake huko.
Kabisa.
Umeona bana, tena na stream kibao. Umeona bana, siku hizi utandawazi umekuwa mkubwa. Unamkuta mtu yuko TikTok pale bro, ana followers kibao kuliko hata star anayejulikana hata mtaani.
Yeah.
Umeona bana? Kwa sababu gani? Kwa sababu utandawazi umekuwa ni mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo kizazi hiki na imani kabisa tukikaa chini na tukafikiria nini tukifanye kwenye jamii, nafikiri tutaokota maokoto mengi sana kutokana na kila ambacho tunakideleva kwa watu. Kwa sababu ukiangalia kuna nyanja nyingi za kupata hela. Sasa hivi music au kitu chochote kinachohusiana na sanaa ni kitu ambacho kinategemewa sana kwenye jamii. Ndio maana unakuta kuna msanii kwenye matangazo anategemewa, msanii ukitaka kwenda kufanya promotion ya kitu fulani anategemewa.
Ndio. Ndio.
Umeona bana? Na sio katika usanii tu, tuseme sanaa kwa ujumla. Yaani kusema usanaa kuna uchekeshaji, umeona bana, kuna wapiga ngoma, kuna watu kibao. Kwa hiyo yes.
Wachoraji.
Kwa hiyo unaangalia kabisa ni kitu ambacho kinategemewa. Ukienda kwenye mabaa lazima uweke mziki, ukienda huko lazima uweke mziki. Kwa hiyo unakuta wasanii kwa sasa hivi tuna sehemu nyingi sana za kutuingizia pesa. Ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nimefurahi kwa sababu mashabiki wananifuatilia, wananisupport. Kile kile kidogo nachokiingiza mimi ndio kile kile kidogo ambacho nakiwekeza kwenye mziki wangu na kinaendelea kukua taratibu, kwa sababu na imani kabisa baada ya miaka miwili au mitatu nitakuwa nafanya vitu vikubwa zaidi ya hivi kutokana na maokoto ambayo nayapata huko. Unaweza kukuta Rasco sijapiga show hata mwaka au hata miezi 6 sijapiga hata show yoyote, lakini kutokana na yale maokoto nayopata mimi nalipa kodi bro, navaa nauli, umeona bana, nawasaidia ndugu zangu baadhi nyumbani, umeona bana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kutokana na yale maokoto ambayo unayapata wapi kwenye digital platform. Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa siwezi kuwasaidia kutokana na kwamba nilikuwa bado sijapata elimu ya hivi vitu vya digital platform. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi timu yangu imekamilika, umeona bana, ya ufanyaji wa kazi katika hizi digital platform. Na sasa hivi kama kuna mtu ananisikiliza anaweza akaingia katika mtandao wowote, iwe ni Spotify, Boomplay, Audiomack, anaandika Rasco Sembo, hataona kazi zangu zote ambazo nimeanza kuzitoa toka nyuma mpaka sasa hivi, zote zipo, zote.
Ndio. Yani zote zipo sasa hivi.
Umeona bana, na hatimiliki ni mimi mwenyewe.
Nakubali.
Ehe, yani watu wangu wa karibu ni mimi ndo naawapa, lakini sio kwamba eti kuna mtu ananipa mimi.
Nakubali.
Mtu akinicheka anicheki mi direct, akituma message itanifikia mi direct. Vitu vingine navifanya mimi mwenyewe, labda kama kumpa mtu jukumu ili fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini kila kitu mimi ndo nakifanya.
Una kihodhi mwenyewe, nimekuelewa.
Yes, yeah.
Yani kwa maana kwamba hiyo ni nzuri kwa sababu masuala ya kuibiana hapo yanakuwa hayapo.
Yeah bro.
Hauna mtu ambaye unaweza ukamlaumu. Yani unaona hela yako inaingiaje, unaona unaipambania vipi wewe mwenyewe.
Yeah, sure. Yani hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakifanya. Na nina timu ambayo naipa yale majukumu. Bana, Bana, next month labda tunaachia kazi.
Ndio.
Umeona bana, so tunahitaji tufanye 1 2 3, okay, tutoe mawazo, tufanye hivi tufanye hivi.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku blaza Jeyala, vitu vinavyoenda tunazidi kuwa wakubwa, umeona bana, tunazidi kutengeneza vitu vikubwa. Kwa hiyo lazima uwe na team bro. Mimi naamini kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, au vipi?
Lazima. Lazima uwe na timu kabisa, kabisa.
Yes, na hiyo team pia ili iweze kufanya kazi nzuri na kufanyaje, yale maokoto tunagawana kile kile kidogo kinachopatikana, na kwa huu udogo wangu nilionao kwa sasa hivi, lakini maokoto yanapatikana.
Lazima.
Kwa hiyo na imani kabisa baada ya siku zinazozidi kwenda tutazidi kuzalisha watu wengine wapya, watu wanajipatia kipato kupitia mimi, na imani yani kwamba kuna vitu vitapatikana kupitia mimi na tunagawana hicho hicho kidogo kinachopatikana, sili mwenyewe. Umeona bana?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nafikiri hivyo. Yeah.
Nice. Mwanamfalme hii tuiekeje hii? Nilivyoiangalia mwanzoni nika kama sijui nilikuwa nina meditate, nikasema au Rasco kwao wana kaasili ka uchifu ndio maana kaandika huu wimbo. Yaani nilienda mbali. Nikasema nikikaa na yeye nitajua kwenye ukoo wenu ameshawahi kutokea chifu huko nyuma au ni vipi?
Hapana. Mimi nimekulia katika mila na desturi, naweza nikasema hivyo, lakini pia nimejifunza vitu vingi kupitia watu tofauti tofauti. Mimi nimekulia katika mikono ya kina marehemu John Walker wale. Umeona bana, kina Last Lion.
Okay.
Nimekuwa katika sehemu tofauti tofauti, mabraza wamenilea, wamenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo katika kunifundisha nikaa najifunza sasa. Mimi napenda kujifunza bro. Yaani mimi hata nikiona kitu sasa hivi nikiwa napita njiani nikakiona, lazima nikifika home nikitafute. Yaani kama kimenivutia na nini na nini na nini, lazima nijifunze kukijua hivi ni nini na kuaje na kuaje, unajua. Kwa hiyo hata kwenye wimbo wangu mpya wa Mwana wa Mfalme nilihitaji kutengeneza kwanza vitu ambavyo vitaenda kuijenga jamii.
Okay.
Kuanzia rappers kwenye sanaa yetu, watu wanaosikiliza mziki wetu, kwa sababu unajua walikuwepo akina Marehemu Ngwea, Marehemu Langa, umeona bana, na ni mabrother ambao mimi binafsi wameniinspire kwenye mziki wangu.
Kabisa. Nice. Nice.
Umeona bana. Sasa katika Mwanamfalme wao kwangu mimi nawachukulia kama wao ndo wafalme kwenye hii kazi. Na hata kama kuna mama ntilie, hata kama kuna bodaboda, umeona bana, hata kama kuna nani, wao pia ni wafalme katika engo zao wanazozifanya. Umeona bana. So hata mimi ni mfalme katika engo yangu ambayo naifanya, lakini ni mwana wa mfalme, sio mfalme. Kwa hiyo unavyosema wafalme, Fid Q mfalme, Marehemu Ngwea mfalme, Jay Mo mfalme, umeona bana?
Yeah.
Ehe, hao ndo wafalme wangu mimi. Sasa kizazi kinachokuja sasa, sisi ndo watoto ambao ndo wametuzalisha sisi.
Ndio.
Umeona bana?
Ndio.
Kwa kuzungumzia kama mwana mfalme sasa, nakuja kama mtoto wao ambaye nakuja kusemea sasa jamii, ambaye nakuja kueleza jamii, kwa sababu unajua wale wanatupa mikoba sisi. Unajua mfalme akitoka anaingia mtoto.
Anaingia Prince anaitwa yeah.
Ehe, si unaelewa? So mimi naweza nikasema nimejivika huo prince, umwana wa mfalme.
Okay.
Kwa hiyo sasa katika mwana wa mfalme nimezungumza nini? Ndo nazungumza vitu vingi sana, nimezungumza mambo mengi ambayo kwa 90% bro ni ukweli ambao mimi binafsi nimepitia. Umeona bana? Na kuna mistari baadhi ambayo imegusa maisha yangu. Nimeshakutana na changamoto tofauti tofauti kwenye muziki, nimekutana na vitu tofauti tofauti. Ndio maana hata wakina Marehemu Langa nimewataja pia kwenye ngoma, umeona bana?
Okay.
Ndo nikasema kipindi cha Ngwea na Langa wako super, ndo kipindi ambacho najenga ukuta ukazibe nyufa. Umeona bana? Yaani kipindi ambacho mimi nawasikiliza wakina Langa na Ngwea, mimi nilikuwa niko kijijini bro.
Langa na Ngwea.
Sijui kama nitakuja kufika mjini. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kipindi kile mimi nawasikiliza wao ndo mastaa wanatoa mangoma na tu inspire. Mimi niko sasa napambana kule kijijini kipindi hicho, yani niko nafanya hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo kuna mistari ambayo nimezungumzia humo ndani ambayo imebeba ukweli wa maisha yangu. Nafikiri ukisikiza ngoma mwenyewe utaweza kuelewa nini nakizungumza.
Nice.
Yes.
Mbali na hiyo punchline, ipi nyingine ambayo ukisikiliza unaona kabisa hii imembeba Rasco Sembo hii?
Kwanza nashukuru kwa muda mfupi kazi imepokelewa kwa haraka, lakini na ina namba nyingi, lakini comment nyingi ambazo nimekutana nazo naomba nizijibu kwa hapa.
Na ina namba. Okay.
Watu walikuwa wanamfikiria sana kwenye ule wimbo ni Malume. Watu wakawa wanajua nimemdiss Moni.
Kwa nini?
Umeona bana? Kuna mstari unasema kwamba toka Istizu kitambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule Karume, Watoto wananiita baba, mimi ndo Balume, toka kitaa geto hadi kwa nyumba naitwa mfalme. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo toka East Zoo kitambo, East Zoo ni Dodoma, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Toka East Zoo kitambo naitwa Malume. Yaani kwamba kipindi East Zoo tunaisikia sisi, mi tayari nilikuwa naitwa shujaa. Unajua watu wanajua Malume, na Malume ni mtu jasiri.
Okay.
Malume ni mtu shupavu.
Okay.
Malume ni mtu ambaye anajiamini kwa kila anachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo toka East Zoo kitambo mimi nilikuwa najiamini tayari naitwa Malume.
Safi.
Umeona bana? Ndio maana nikasema kwamba tangu East Zoo kitambo naitwa Malume, ila nilishauza mitumba kule Karume. Karume sio da, watu walijua labda da. Musoma kule bro kuna sehemu inaitwa Karume, nilikuwa nauza mitumba kule.
Na pia Karume ya Musoma nao ni kama Karume ya Dar es Salaam hivi hivi, mitumba mitumba nini hivi.
Yaani Karume ya Musoma sio kama soko, hapana, ni kama mtaa, lakini niliweka kibanda changu mimi cha kuuza mitumba.
Okay. Ah. Sawa.
Umeona bana?
Okay.
Kwa hiyo nimesema kwamba tangu East Zoo kitambo naitwa Malume, nilishauzaga mitumba kule Karume.
Ndio.
Watoto wananiita baba, mimi ndo Balume. Toka kitaa geto hadi kwa nyumba naitwa mfalme.
Ndio.
Si unaelewa? Kwa hiyo mimi kitambo watu washanitabiria utakuja kuwa noma, kwa sababu mimi nimeshiriki katika mashindano kipindi niko mtoto sana bro. Yaani naweza nikasema nilikuwa mtoto kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na miaka 10 na ngapi? 13.
13.
Ehe, kitambo. Kwa hiyo nilikuwa nilishindana, nikaa nachana ngoma moja ya Professor J nikusaidieje. Umeona bana eh?
Okay.
Kwa hiyo nilivyopewa mic ile nikaa naichana ile ngoma, watu wakana nitabiria makubwa sana. Na nikapata hata washikaji ambao walikuwa ni mabrother zangu sasa.
Naelewa.
Kwa hiyo wakaanza kunikubali, wakaanza kunipeleka studio, wananitambulisha bana, mdogo wetu noma huyu, mdogo wetu noma huyu. Kwa hiyo sasa nishatabiriwa hivyo vitu ambavyo nimevizungumza kwenye huo wimbo. Na sio hivyo tu, nimejaribu kugusia sehemu tofauti tofauti. Kipindi DJ Venture yupo kwa mashine ndo kipindi ambacho najenga ukuta ukazibe nyufa. Yaani nimejaribu kulenga vitu vingi sana ambavyo viko humo. DJ Venture afikiri anafahamika.
Yeah.
Ni legend, wewe unafikiri unamfahamu?
Legend of course.
Yes. Kwa hiyo kipindi DJ Venture yupo kwa mashine, umeona bana? Mimi ndo nilikuwa pia namtizama kipindi hicho, namsikiliza. Yaani kuna ukweli ambao, yani kwa ndio maana nakwambia kwa 90% kuna ukweli kwenye huu wimbo ambao nimeuzungumza mimi. Nimejaribu kugusia kama mtoto wa mfalme, ambacho inamaanisha kwamba ni mtoto wao sasa wakina DJ Venture, wakina nani, mabraza ambao wametangulia, sasa mimi ndo mwana mfalme ambao nawawakilisha.
Nice.
Yeah.
Rasco Sembo anaichukua pale ambapo walipoiacha kina Mangwea na watu wengine ambao ni legends sasa hivi. Isikilize kazi yake hii hapa, inaitwa Mwana Mfalme. Yupo 16 hapa ndani, yupo na Chima. Chima ni binti mmoja anaimba vizuri sana, ni mwimbaji mzuri sana.
Yeah.
Na tukimzungumzia 16 shughuli yake unaijua katika masuala ya makoras chorus haya mahook, eka mbali na watoto. Alafu mzee chupa likianza, mwanangu ndo kashuti.
Director njoo kwanza.
Nimependa hii nani flex ambayo sijui ilikuwa ni green screen ile, lakini amekuweka sehemu ambapo ameichukua ndege akaitembeza na wewe ukaonekana upo ndani mzee wangu. Lilikuwa ni wazo lake, wazo lako. Vipi babu?
Yes, poa.
Hii mwanzo wa hii video wazo lilikuwa la nani hili?
Bwana, haya ni mawazo yangu.
Nice.
Mawazo yangu katika library ya Rasco, katika tulivyokuwa tunachagua nyimbo, nikamwambia mimi nahitaji kufanya kitu ambacho kitakuwa kidogo kikubwa.
Sawa.
Sababu tutakao tufanya vitu vikubwa, tushafanya vitu vya kawaida sana.
Sawa.
Nikampa plan akazikubali, nikazichora. Tumeshoot sehemu hii, sehemu moja ni green screen tu tumeshoot CGI.
Moja. Green screen haiongopi.
Yeah.
Haiongopi. Yaani ile haidanganyi. Ukikaa ukiweka hapo ukichapa Everest hii hapa unaondoka nayo. Basi na noma, tuisikilize hii kazi.
Yeah.
Unaitwa director nani?
Director Jafet.
Jafet.
Yes.
Sawa. Tuisikilize kazi mpya ya
Watu walikuwa wanakula pilau, lakini sasa pilau walikuwa wanakula watu fulani, yani kitambo hicho watu ambao wana life fulani yani. Umeona bana. Kwa hiyo mimi ni maisha ambayo nimekulia ni maisha magumu bro. Yaani mimi pilau nimeijulia mjini.
yani, hivi nilivyokuona ndo umekuja kula pilau?
Yaani pilau nimeijulia town yani.
So mchezo
Umeona bana. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba huu wimbo umebeba uhalisia wa maisha yangu. Na kuna pia sio maisha yangu tu. Kuna watu pia watoto huko mtaani nini kitambo hawajawahi kula pilau, ila wamekuja kula baadaye. Kwa hiyo nilichomaanisha mimi ni kwamba nilipotoka mimi, umeona bana, nimekulia kwenye kijiji ambacho hakimjui pilau.
kabisa. Pilau eh.
Umeona bana, kwamba yani Yani watu wasichukulie kwamba pilau tu kama msosi au vipi. Yani hatujui maisha mazuri. Yani tumekulia kwenye sehemu ambayo maisha mazuri hatuyafahamu, yani kula vitu vizuri hatujui, umeona. Umeona watu tunashindia miogo na kahawa. Kahawa yenyewe haina hata sukari, hiyo chai haina sukari, umeona bana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio sehemu ambayo sisi tumetokea. Unaamshwa asubuhi, hamna chai, hamna chochote, unaenda kulima mpaka saa 8 mchana. Nakuja mnapiga mlo mmoja tu. Umeona bana, ndio mnalala, ndo kesho tena.
Kesho tena.
Na penyewe kazi kazi. Mimi nimefuga ng'ombe bro, watu hawajui.
Okay.
Mimi bro nimevua samaki, watu hawajui.
Du. Ziwa Victoria hiyo.
Hiyo ni exclusive mimi nakupa bro.
Sio mchezo mzee wangu.
Umeelewa eh?
Oh, yeah, okay.
Nishai kuwa house boy.
Ah.
Mimi nakwambia bro. Kitambo hicho kaka.
Mwanza au Dar es Salaam?
Amna, ilikuwa Bukoba.
Ilikuwa Bukoba. Ah, ina maana ushai kuishi mpaka Bukoba?
Yeah. Bukoba na familia kule bro. Umeona eh?
Ah.
Kuna ndugu zangu kule.
Okay.
Umeona ehe. Kwa hiyo sasa maisha ambayo mimi nimekulia, yani ukisikiliza kwenye Mwanamfalme nimeongea vitu vingi sana ambavyo mtu ukivisikiliza nafikiri kuna watu pia wamepitia maisha haya ambayo huenda nimepitia mimi.
Ukiwa kama houseboy, changamoto uliona nini wakati unafanya kazi hiyo? Maana inazungumzwa sana.
Changamoto ilikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa napendwa na mke wa bosi sana.
Okay.
Sana mpaka bosi akawa anajua labda mimi naishi. Kwa hiyo changamoto ndio ilinipea ugumu, mimi nikaamua kuondoka. Na penyewe ni katika hali ya kujitafuta, kwa sababu nilivyomaliza form 4, nikaa natafuta sasa sehemu ambayo naweza nikaa napiga piga kazi na nini ili nipate 1 2 3, kwa sababu nilikuwa nafanya music, lakini music nilikuwa kipindi hicho yani sifanyi katika userious, kwa sababu nilikuwa najitafuta, natafuta wapi nikae nifanyeje.
Yeah. Yeah.
Kipaji kilikuwepo, lakini kwa bado sijakipa kipaumbele kwa sababu nilikuwa nahitaji maisha mengine nje ya muziki.
Yeah.
Umeona? So katika kujitafuta, umeona, nikawa house boy, nimechezesha PS hizi pale Mwanza. Nafikiri watu wanafahamu wanaonijua ninachokizungumza. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimepitia. So hivyo bro.
Nice.
Yeah.
Bane, na ulivyokuwa nani sasa, shida ilikuwa ni nini wakati unafanya unavua? Maana kuna hiyo umeniambia pia ulikuwa unavua.
Mimi babangu alikuwa anamiliki mitumbwi. Umeona bana eh? Alikuwa anamiliki mitumbwi ya kuvua samaki, alikuwa na wafanyakazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda shule Jumamosi na Jumapili tulikuwa hamna shule.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi nilikuwa najitafutia maokoto ya kwenda kuosha shule sasa, kwenda kula bata nini, umeona bana.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika Jumamosi, Jumapili naiba mtu mmoja naenda kuvua. Na nilikuwa naenda mwenyewe.
Ah.
Lakini kwa siendi maji ya mbali.
Ndio, hapa karibu ulikuwa
Karibu karibu nakamata 2 3 nakuja nauza kipindi hicho nikipata 2000 kubwa sana.
Naelewa. Naelewa.
Umeona bana. Kwa hiyo nikienda naishi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Nimechoma mkaa.
Mzee, sio mchezo. Kwa umri wako huo pia unamkaa ukachoma.
Nikachoma.
Sasa ilikuwaje na watu wa maliasili hizi kamatana kamatana huko ndani?
Uzuri nilikuwa nachoma na watu ambao walikuwa wanajua hizo connection na nini na kila kitu.
Yeah.
Umeona bana, yes.
Yeah.
Lakini nimeshiriki kuchoma mkaa. Umeona? Yaani kuna vitu vingi ambavyo nimevifanya.
Vipi faida kwenye kuchoma mkaa ipo?
Mimi bana nilikuwa napewa tu kwamba oya bana ishi na hiki.
Yeah.
Umeona bana? Lakini katika kupata faida sasa mimi nilikuwa sitafuti masoko.
Yeah.
Nilikuwa kwa hiyo mimi nilikuwa ni mtu ambaye yani oya kesho kuna kazi.
Nakuelewa.
Kuna 1 2 3. Na kuchoma mkaa ilikuwa inachukua siku ngapi?
Yeah.
Siku ngapi? Siku ngapi? Unajua kitambo nimesahau siku kwa siku ngapi. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakata miti, tunafanyeje, umeona bana?
Yeah.
Lakini wale walikuwa nafikiri walikuwa na vibali kwa sababu ilikuwa inaenda kisheria.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice. Na nani kufuga?
Kufuga ng'ombe.
Eh.
Yeah, ng'ombe. Babangu mimi anafuga ng'ombe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamka asubuhi nasambaza maziwa.
Ah.
Na sambazia, tulikuwa tunauza na maziwa pia home. Umeona bana? Kwa hiyo nilikuwa nawasambazia maziwa na nini na nini na nini. Kwa hiyo naenda shule, yes.
Ukimaliza hapo ndo unaenda shule.
Shule mimi nilikuwa nachelewa, nilikuwa nachapwa sana. Yaani mimi kila siku lazima nichapwe kwa sababu ya kuchelewa shule.
Yeah.
Nilikuwa nasoma primary kipindi hicho, yani nilikuwa darasa la 4, ya, nilikuwa darasa la 4. Umeona? Kwa hiyo nikiamka asubuhi lazima ukafanye 1 2 3 ndio unaenda shule. Kwa hiyo ukienda shule pale unapigwa fimbo fulani hivi, unaingia darasani. Na darasani ukifika unakuta kuna kipindi maybe umekichelewa, kwa sababu mimi nilivyokuwa naishi na shule ilikuwa ni mbali kidogo.
Yeah.
Alafu nilikuwa sio kwamba natumia usafiri, nilikuwa natembea kwa miguu.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Kwa mpaka tumefika hapa bro, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu.
Kabisa.
Lakini pia kuendelea kufanya, ndio maana nasema nilipotoka napajua, nilipotoka napajua mimi, haina haja ya kusimuliana.
Yeah.
Watoto wadogo wanavimbiana na tulisha kuwa washindi mpaka tumeshindikana. Vita na pigo siku na mchana. Umeelewa?
Yeah.
Yaani kwamba nilipotoka napajua mimi.
Kabisa.
Umeona bana?
Kabisa.
Haina haja kwanza tena kuanza kusimuliana story zote useme kwamba sijui nini. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo leo yani imekuwa kama exclusive, na kwa sababu ya wimbo wa Mwanamfalme ndio maana nimekuelezea mambo, kwa sababu kwenye wimbo nimezungumza vitu vingi sana.
Kwa nini ulikuwa hupendi kuyazungumza? Kwa sababu ni vitu ambavyo watu ungewapa motisha wengine.
Unajua Rasco ni kioo cha jamii, ni msanii ambaye kwa sasa hivi nasikilizwa, umeona bana, naweza nikapata interview sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kama ningezungumza kipindi cha nyuma vingemfikia na mi times nilikuwa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo nachokifanya hapa, najaribu hata kuwasihi vijana wenzangu ambao tunapambana tusikate tamaa.
Yeah.
Vijana wenzangu ambao tuna hustle, tunatafuta njia, tunafanyaje, tusikate tamaa kwa kile ambacho tunakifanya, na tusikalili tu kukaa sehemu moja, yani tujitafute sehemu tofauti tofauti. Kama vijana watoto wa kiume tupambane, umeona bana? Ndio hiyo maana yangu mimi ya kuweza kuongea vitu kama hivi, kwa sababu nahitaji kuwajenga, kwa sababu wao ndo wananisababisha mimi niko hapa, wananisupport kwenye muziki wangu, umeona bana?
Nice.
Kwa hiyo sasa lazima niwape story kidogo kwamba bana, mimi nimepitia 1 2 3.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kile tunachokifanya tusikate tamaa. Kwa hiyo kwenye mwanamfalme mtu anaweza akajua labda nimejivika ufalme mimi.
Kabisa.
Hapana. Ila nawakilisha wale ambao walitutangulia, kwa sababu hata ulivyokuwa ukisikiliza mangoma ya Professor Jay alikuwa anatufundisha.
Yeah.
Yaani ukisikiliza mangoma fulani anatufundisha, mangoma ya Afande Sele anatufundisha. Umeona bana?
Yeah.
Kwa hiyo unafikiria sasa mimi natengeneza empire gani katika industry yangu na katika kizazi changu mimi ambacho niko nacho. Kwa hiyo lazima uweze kutoa kazi ambazo zitaenda kuwa inspire vijana, zitaenda kuwa inspire vizazi ambavyo vinakuja pia. Umeona?
Nice.
Kwa hiyo nafikiri nilichokisema leo, nafikiri kama kuna kijana mwenzangu ambaye anapambana, basi nafikiri nampa moyo kuanzia sasa apambane, hamna kukata tamaa. Yeye pia ni mfalme, kuna siku atajipata yani. Unaona bana?
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka nimefika hapa na hasa natoa mangoma nafanyeje, nimepitia changamoto nyingi bro.